Anapokaribia si mwingine ni mzee wetu Paul Kasemuka. Nitaomba sote tusimame ya kuheshimu neno la Mungu, tafadhali tusimame. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Église de la 33, avec un promis, il devait revenir. Bientôt 2000 ans, quand est-ce qu'il reviendra? Mon âme le témoigne, ça s'accomplirait. Et même mon âme témoigne qu'il vient bientôt. Cet homme de Jésus, Jésus de la croix, il est au-dessus, nul ne peut le dépasser. Il me tient la main, je l'aime. Il me tient la main, je l'aime.
Shangilia kwa makofi mazuri ukikaa kwa miguu yako, shangilia kwa makofi mazuri. Ikaa chini, ikaa chini. Bwana Yesu asifiwe.
On me dit souvent que Jésus n'était pas noir. On me le répète qu'il était tout blanc. Jésus était juif, qui n'était pas de ma race. Mais tout ce que je sais, il mourit pour moi. Je ne l'ai point vu, il vécut à 2000 ans.
Haleluya.
Mais on me demande pourquoi je l'adore. Et moi je réponds, je ne connais pas la foi. Je le sens dans tout mon cœur et je l'aime bien.
Namfeel Yesu ndani yangu. Ingawaje sikumwona huyu Yesu, lakini namuhisi ndani yangu. Ah, sikia, alisema naenda, sitawacha mayatima, tawatumia msaidizi. Na ilipofika 9h du matin, c'était aux environs de 9h, la terre a tremblé.
Wakati aliporudi kufanya makao ndani yangu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Haiko mbali nami.
Sitembee nami kama atembee na mimi kama jinsi Musa alitembea naye. Sikia vile Musa alitembea naye wakiwa kama marafiki, lakini mimi natembea na Yesu. Maanake Yesu akiwa ndani yangu, mahali nimefika, Yesu amefika. Ukinigusa mimi, unamgusa Yesu. Ukiniona mimi, unamwona Yesu. Ukinikataa mimi, unamkataa Yesu.
Haleluya. Wafalme wa Pili 4:21 hadi 23. Biblia inasema nini? Dermora
Wafalme wa Pili sura zake 4 na mstari wa
kwanza 21 hadi 25. Biblia inasema nini? Tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu.
Ndiyo
Simama kwa miguu yako kwa kuheshimu neno la Mungu.
tunasoma Biblia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na maua na taa na makoleo na zaba na
Wafalme wa Pili 4, Wafalme wa Pili Derwa 4.
Deux Rois chapitre 4 le verset 21, la Bible dit ainsi. Mamaye akapanda juu akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu.
Mama yake,
Twende pole pole baba. Soma kama mwinjilisti.
Ndiyo. Mamaye akapanda juu akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu,
Mama yake akabeba mtoto akamlaza juu ya kitanda ya ule mtu wa Mungu,
akamfunika nguo,
akamfunika nguo,
akamfungia mlango,
akabeba mlango wake bila kuongea, akafunga, Akatoka.
akatoka. Kisha akamwita mumewe,
Kisha akamwita mumewe, akamwambia hivi,
akasema, tafadhali
tafadhali sana
uniletee mtu mmoja
uniletee mtumishi wako mmoja
wa watumishi
Sema hivi.
Kwa nini kumwendea leo?
Kwa nini kumwendea yeye ni wakati wa Sabato?
Si mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno, si neno.
Akamwambia, si neno hiyo.
Si neno hiyo.
Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia.
Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendesha huyu punda, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo tafadhali, nisipokuambia.
Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli.
Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli.
Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule,
Alipomwona mtu wa Mungu kwa mbali, akamwambia mtumishi wake, akamwambia Gehazi, tazama kule tulikuwa nakula chakula, tafadhali piga mbio sasa uende ukamlaki, ukamwambie
tafadhali piga mbio sasa, nenda ukamlaki, ukamwambie, hujambo, mume wako ujambo,
Ujambo?
mume wako ujambo, mume wako ujambo.
mtoto wako ujambo? Akajibu, hawajambo.
Akajibu, hawajambo. Amen.
Amen.
Sema hawajambo.
Hawajambo.
Kila kitu kiko salama. Huyu mama akasema kila kitu kiko sawa,
Lakini nyumbani yake anacho.
lakini kwake anaacha mauti. Mtumishi akamwambia hamjambo, anamwambia hatujambo, tuko sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko msomo inasema dette payée. Katika maombi yote tuko msomo inasema dette payée. Mais
Pour aujourd'hui, nakuwa na suta nakuambia comment la dette sera payée sans poser l'acte. Deni italipwaje bila tendo?
haleluya.
Deni imeshalipwa. Hiyo ni somo tunatembea nayo. Lakini hii sote inakuwa inasema deni italipwaje bila tendo?
Bwana Yesu asifiwe. Parfois j'ai toujours l'habitude de dire l'acte posé payé.
Tendo ambayo unafanya
Inabariki
ndani ya vichwa vya watu wengi tumeweka
vitu ya bure tuliyopata kwa bure, pelekeni kwa bure.
sasa. Hii bure ina affect mkutano ya watu, hii bure ina affect wa Kristo.
Lakini niambie mtu mmoja ya kwamba wokovu ni sacrifice. Haleluya. Wokovu ni sacrifice. Ama tuyasikiane kabisa.
Ni Biblia inasema tuliopata kwa bure, tulipata kwa bure,
Tupeleke nini? Kwa bure. Tuko mkisikia kuhubiri ni bure. Haleluya. Nilipata kwa bure na ipeleka kwa bure. Lakini juu ifanye kazi inaomba sacrifice. Bwana Yesu asifiwe.
kuipata ni bure, lakini kufanya kazi
Inakuwa sacrifice. Bila sacrifice utenda na unaibika bure. Bila sacrifice, bila sacrifice kama dunia ikukombolewa.
bila zabihu, kujitolea, kujinyima.
Kama kuna kitu kilifanyika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Historia tunasoma ni mama moja Mshunami. Biblia inasema alikuwa na cheo. Kwa upande mwingine, huyu mama alikuwa tajiri. Inawezekana huyu mama alisikia habari ya huyu mtumishi wa Mungu
Elisha.
Alikuwa anamuona akipita, ameenda kumlima, anarudia amechoka. Maandiko yanasema akekala ndani yake akasema,
Huyu mtu wa Mungu.
Tofauti na watu wote.
Huyu ni mtu wa Mungu. Akachukua maamuzi ya kumconvince mume wake. Akachukua maamuzi ya kwenda kumwambia mume wake, unaonaje mume wangu, tukijenga kanyumba hapa, huyu mtu wa Mungu akitoka huku akuje apumzike hapa kwa dakika, anakunya kamaji, unaonaje?
Kwa sababu mama alitaka, aliresi ama aliweza
Kumconvince bwanake na mume wake akakubali. Wakajenga kanyumba. Wakaita mume mtumishi wa Mungu. Hey, kama unalala unapita, unapumzika hapo unakula. Mtumishi anasema mubarikiwe sana.
uko na maono mama, uko na maono kabisa. Barikiwe
Sana kabisa. Mtumishi wa Mungu alikuwa ashachoka na majeni. Acha nikwambie ndugu yangu, kubariki mtumishi wa Mungu anatoka mkazi ina baraka ya upekee.
Hata kama ule mtu aseme amen, hata kama aseme asante, hata kama aseme unanisaidia, hata kataa, lakini tendo uliyofanya kwa sababu ya Mungu sio yeye atakushughulikia, kwa sababu ulifanya kwa ajili ya Mungu. Mungu wa mbinguni atakuja kushughulikia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuja.
Baba akaingia mule akalala, akakula, analala. Kesho tena Alimwita mtumishi wake, hapa kuna kosa kitu hapa. Unaona eti nini?
Haleluya! Hapa inamaanisha nini? Huyu mama alisikia. Inawezekana alisikia kama ni mtumishi
Wa Mungu. Inawezekana. Maana imani huja kwa kusikia, kwa kusikia.
Alijua kama ni mtumishi wa Mungu, alisikia. Na aliposikia ilibidi afanye jambo
ya kukaribisha mtumishi wa Mungu ndani ya nyumba yake. Hakumkaribisha tu, alimjengea makao. Yale yanamaanisha nini? Unaposikia neno la Mungu haijatosha tu sikia. Haleluya.
Reason why nilikuambia na kuambia ni bure. Haijatosha tu kusikia neno la Mungu. Hata mtu mhubiri anayekuwa panahubiri, mafuta inatoka, utasikia tu, lakini haiwezi kusaidia.
Amen.
Huyu mama alisema hapana, ninaposikia haitoshi, lakini nilifue kae sasa kwangu. Haleluya.
Ukimsikia Yesu akipita, utamsikia. Atafanya miujiza kwa wengine na utamsikia. Ikiwa kwa mtoto wa Ebeneza utamsikia tu.
Kama hujamkaribisha kwako, kama hajakaa kwako, kama hajakaa ndani ya maisha yako, pia leo utaona muujiza kwa jirani, kwako haitafanyika.
Amen.
Haleluya.
Haujanisikia vizuri.
Kama hujaalika Yesu ndani yako, kama Yesu hajafanya makao ndani yako, kama hujamjengea Yesu mahali pa juu, maana Biblia inasema nini? Ingia ndani yako, ndani ya chumba chako cha ndani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu mama alimjengea chumba cha nini? Cha juu. Alimjengea chumba cha juu.
Kama Yesu hajakaa ndani yako, unamsikia tu,
Hakuna kitu kinabadilika. Hakuna mabadiliko yanaweza kutokea. Kitu cha muhimu ni kumkaribisha Yesu apate nafasi ndani yako, apate makao ndani yako,
apate mali ya kupumzika ndani yako, ili akuongoze.
Mtumishi wa Mungu akamwambia huko hakuna kitu. Unaona? Akamwita bwana pale mtoto hapa.
Akamwita yule mama akamwambia,
mwaka ujao kwa wakati kama huu utashika mtoto, utalea mtoto.
Nakumbuka malaika alipoingia kwa Ibrahimu akamwambia, mwaka ujao, wakati ujao
utashika nani? Utashika mtoto. L'enfant de la promesse, mtoto wa ahadi.
Isaka alitokea, lakini huyu mama ingawa mtoto wake simjui jina, alikuwa pia mtoto wa ahadi.
Haleluya! Alikuwa pia mtoto wa ahadi.
Mama akacheka kama Sara alicheka. Mama akacheka akasema, mume wangu ameshakomaa huko, haiwezekani nipate mtoto. Isiyowezekana kwa Mungu, kwa mtu inawezekana kwa Mungu.
Ce qui est impossible à l'homme est possible à Dieu.
Amen.
Il est le Dieu des possibilités.
Ni Mungu mwenye uwezo.
Ni Mungu ambaye anaweza.
Mungu mweza yote. Haleluya.
Amen.
Haikuwezekana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu alijengea zake, akaacha neno, akaacha mbegu. Sikia, hii mbegu aliacha mali ambaye kulikuwa grenier, kulikuwa
Mali ambaye tuseme kulikuwa udongo mzuri, udongo ambaye ilikuwa inatibuka tibuka, ilikuwa iko tayari kupokea mbegu.
Yes.
Kwa sababu gani? Kulikuwa kitanda cha mtumishi wa Mungu.
Haleluya! Kulikuwa kitanda
Cha mtumishi wa Mungu, akaacha neno akajengea. Shows glory. Kitu kia ajabu sana, kia ajabu sana, cha kushangaza. Mtoto alianza kuumwa kichwa, kichwa, akaenda kwa babake, kichwa. Unajua si baba tuli yake watoto, baba mwanzo kutuelewa. Baba anasema a, uende kwa mamako bwana, enda kwa mamako kwanza, enda kwa mamako, enda kwa mamako.
Mtoto anaenda kwa mamake, kufika kwa mamake, mtoto amekufa, mtoto wa ahadi amekufa. Ahadi uliyopata imezimika, ahadi uliyopata inatokea na challenge.
Yes.
Mungu alifungua, lakini unafika njiani mtoto wa ahadi amekufa.
Mtoto alianza kukomaa kama Isaka alianza kukomaa. Mungu akamwambia
Inabidi umchinje huyu mtoto, inabidi umchinje, umtolee huyu mtoto. Tena italikuwaje bila tendo?
Huyu mama alikuwa ameshaandikisha, huyu mama alikuwa kufanya jambo, na hii jambo ilikuwa jambo muhimu.
Alikumbuka jambo moja ya kusema hapana, hii nyumba ni ya mtumishi wa Mungu, ni ya mtumishi wa Mungu, nilimjengea ili apumzike.
Hii kitanda
Mtoto alipokufa, mama aliingia na imani ya bazimu, mlipuko wa imani kaingia mkichwa,
akasema hapana, hapana, siwezi ambia mume wangu,
siwezi nikaambia mume wangu, siwezi nikaambia mume wangu. Kitu alipofanya, akabeba mtoto akamuingiza ndani ya chumba ya mtumishi wa Mungu. Maandiko anasema akamlaza kwenye kitanda cha mtumishi wa Mungu. Sikia,
hakumweka mahali ingine, alimbeba mtoto anamweka kwenye mikono ya Mungu, maana alijua ya kwamba nikimweka kwa kitanda yangu,
kitanda yangu hakina solution.
Haleluya!
Mambo ikichakaa kwa maisha yako, ukiweka kwa akili yako, ukianza kulia machozi, hakuna kitu kitabadilika.
Utalia kwanza asubuhi mpaka mchana
na unajipanguza machozi peke yako. Haleluya! Kulia parfois ni alama ya kushindwa.
Huyu mama alisema hapana, siwezi nikalia, siwezi nikaonyesha huzuni.
Namlaza huyu mtoto, akamlaza mtoto, akamfungia mlango. Nani anaweza kuwa na hiyo imani kama huyo mama? Nani anaweza kuwa na imani kama huyo mama? Haleluya!
Imani bila tendo ama deni bila kufanya tendo haiwezi kalipwa. Nilikwambia kwamba mwanzo katika kitabu cha Mathayo 16:24
akasema nini? Mtu ama tusome kwanza. Biblia inasema nini? Usikie Yesu. Mathayo 16:16-24 inasema nini baba?
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote
Sikia, unifuate polepole.
Mtu yeyote akitaka kunifuata mimi,
akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe,
Namba 1, ujikane mwenyewe.
ajitwike msalaba wake anifuate.
ujitwike msalaba wako na umfuate Yesu.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza.
Amen.
Na
Amen baba. Sikia, Yesu akawaambia hivi, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake na anifuate.
Msalaba iko furaha, msalaba iko gari, msalaba iko nyumba. Kila siku nasemaka kuokoka sio kupata gari.
Haleluya. Halo. Ya. Nasikia amen hapo inapotea kabisa. Ndio nakuvunja moyo, lakini sio kweli. Amen.
Kumfuata Yesu priorite haiko kupata gari. Juu gari
Hata ufima wako unaipata tena ya mzuri sana. Haleluya.
kuchukua msalaba haiko mzaa,
Ni alama ya mateso, ni alama ya kukataliwa, ni alama ya kuachiwa.
Wazazi wako wanaweza kukana, watoto wako wanakukataa, ndugu zako wanakuacha.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ulijiita wewe ni Mkristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni kujitwika msalaba na kuendelea. Mama ingawaje alikuwa alisikia mateso, huzuni,
Alijikaza, akatandika mpunga, akamwambia mtumishi wake, usinipunguzie mwendo tafadhali. Yale inamaanisha nini? Huyu mama alikuwa na uwezo wa kuingia katika safari peke yake.
huyu mama alikuwa na uwezo ya kuenda kwa mtumishi wa Mungu peke yake.
Lakini kitu cha kushangaza, hakutaka enda peke yake. Alitaka kuwe na msaidizi, akuwe na msaidizi. Bwana Yesu asifiwe.
Ni wengi sana katika safari ya imani wanatembea peke yao.
Halo.
Ni wengi sana katika njia hii wanataka kwenda peke yao.
Lakini nikwambia kwamba ukienda peke yako katika safari hauwezi ukafika mahali.
Maana huyu mama alijua kwamba naweza kukutana na shida njiani, naweza kukutana na matatizo njiani.
Nani anaweza kunisaidia?
Sikia Yesu anasema nini?
Soma Yohana. Yohana 15:26. Biblia inasema nini? Jean 15:16. Biblia inasema nini?
Biblia inasema hivi:
Inasema nini?
si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaendea, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba
Jean 16, Jean 16. Ni hapo huko. Jean 15, 15, 26.
Jean 15:26. Biblia inasema hivi: lakini ajapo huyu msaidizi
Lakini ajapo huyu msaidizi
nitakayewapelekea
nitakayepelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli
kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atawashuhudia.
atokaye kwa Baba.
Atawashuhudia. Amen.
Amen.
Yesu alikuja katika dunia,
Alipokufa na akaenda, aliona jinsi dunia iko, alisema hawa watu kwenda peke yao
hawataweza.
hawa watu nikiwacha peke yao Hawatafika mbali. Lazima niwapatie msaidizi, na huyu msaidizi atawasaidia wakati wote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyu mama naye aligundua hisi, alipata revelation, anasema hapana, nikienda peke yangu msafari.
Je, farasi akinitoroka nani anaweza nisaidia?
Maandiko yanasema ya kwamba Roho
Ndiye anapelekaka maombi yetu wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Roho ndiye anapeleka maombi yetu kwa Baba. Kwa Baba. Lakini wengi sana katika safari tuko peke yetu. Reason why tunaomba sana, deni yangu, deni lilipwa, lakini upate kitu.
Maandiko yanasema mnaomba mpate kwa sababu mnaomba vibaya, kwa matamanio yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nikurudishe kidogo.
Manabii wa Baali
Na Eliya,
Manabii wa Baali waliomba, walilala chini, walijikatakata mpaka damu ikatoka, walitumia nguvu,
lakini ndani yao hamukukuwa msaidizi,
ndani yao hamukukuwa mtu.
Anaweza kuwasaidia.
Walijikatakata, waliomba kwa nguvu,
lakini hawakupata kitu chochote.
Watu wengi sana tunaomba, tunajikatakata, tunafunga kwa tupate kitu kwa lengo, kwa sababu ndani ya safari yetu hakuna msaidizi.
Nani atafikisha maombi yako kwa babako? Haleluya. Najua huwezi sema amen. Najua huwezi sema amen. Na itakuwa shida.
Ndani yako hakuna msaidizi.
Nani atapeleka maombi kwa baba? Utafunga, unafunga, unafanya regime hiyo mtumishi wa Mungu amesema. Unapunguza kilo tu, maombi yako haifiki mbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndani yako hakuna msaidizi, ambaye ni Roho wa kweli.
Hakuna msaidizi
Nani atapeleka maombi yako kwa Baba?
Lakini Eliya alipokuwa na Mungu alisema, Baba Mungu wa mbinguni, wao waliomba,
Na mimi wakati wa kuomba inabidi sasa Mungu wa Eliya ufanye difference, inabidi kukua tofauti,
inabidi useparate sasa, dunia ijue ya kwamba wewe ni Mungu wangu.
Sikia ndugu yangu, aliye na Mungu, aliyekuwa anatembea na Mungu,
akipata shida, akimulilia Baba, maana maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana 4:14 ya kwamba lolote muombacho kwa jina langu, Baba yangu aliye mbinguni atafanya nini?
Atayatimiza. Kwa sababu naye Roho wa kweli. Direct, ukianza kuhuzunika, ukianza kulia, Roho anapeleka, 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 anasema hapana, Mungu,
huyu mtoto wako. Mungu anaangalia na anasema, je suis un Dieu jaloux, je dois agir.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah. Ukiwa ndani ya safari na Saint Esprit, ukiwa na Roho Mtakatifu, usiogope.
Hata kwako kuna mauti,
Hata mambo yaendeke, niambie mtu mmoja kwamba usiogope, songa mbele, songa mbele. Mungu akamwambia Musa, unasimama kwa nini?
Hallelujah.
Songa mbele.
Mbele kulikuwa bahari.
Advance.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope, hata familia inakukataa, hata wazazi wanakukataa, watoto wanakuacha, usiogope.
Hallelujah.
Usililie mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikwambia kitu kimoja, ya kwamba huyu mama alifika kwenye mlima wa Karmeli, mtumishi wa Mungu alimuona. Lakini cha kushangaza kama mtoto huyu mama amekufa, na alikuwa grand nabii.
Alikuwa ni prophet.
Si kila kitu Mungu aseme. Si kila kitu Mungu afunue, hapana. Il y a des choses que Dieu garde pour sa gloire. Kuna vitu Mungu anaachilia tu tukufu yake onekane na ijulikane kuwa yeye ni Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe Mwokozi.
No, hapana kubabaika.
Niliingia kumwomba kunitabiria. Ewe matabiri tafanya. Matabiri haibadilishake. Inatiaka njoo moyo. Na utafika kesho inaweza kupotea.
Amen.
Na itimilike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alifika kwenye mlima.
Mtumishi akamwambia uko sawa? Anasema tuko sawa. Akamkimbilia mtumishi wa Mungu.
Akamgusa kwenye miguu. Natamani mtu amguse Yesu Amwambie Yesu, sitakuacha.
Kwenye miguu.
Yakobo mwasimame,
anasema sikuache kama hujanibariki. Kuache kama hujanibariki. Akamgusa. Sikia ubaya wa Gehazi. Gehazi
anataka amtoe yule mama.
Lakini mtumishi wa Mungu amesema umwache huyo mama, maana naona ndani yake mna uchungu kubwa sana. Mungu ako naona machungu ya mtu mmoja asubuhi ya leo mahali hapa.
Mungu ako naona machungu, machozi ya mtu mmoja mahali hapa.
Hallelujah. Yesu ikaushe.
Jirani yako haiwezi kuiona, jirani yako haiwezi kuifeel kwa sababu wewe ndio unaisikia.
Hallelujah. Amen.
Lakini Mungu eko naisikia.
Hallelujah.
Eko naona machungu eko naona machozi
unayopitia, ulio nayo.
Yesu ataikausha. Amen.
Wengine wanaweza kujaribu kupunguzia mwili, lakini Mungu eko naona.
Anasema mwache. Najua Mungu alinificha.
Lazima kama Mungu akumficha nabii, nabii angeanza mbio kuja haraka kumponya yule mtoto, na huyu mama angeona utukufu wa Mungu,
Angeona
ukuu wa Mungu.
Sikia kiajabu, akamwambia mama usiogope, beba fimbo Gehazi,
enda na mtumishi wangu, utafika unaweka fimbo kwa kichwa yake. Mama akacheka sana.
Mama akacheka sana, anasema mimi sikuache, sitakuacha hapa,
twende pamoja. Sikia, siku moja watu wanakuja wengi sana, watu wanaanza mtoroka Yesu,
watu wanaanza mtoroka Yesu, watu wanaanza kutoroka.
Yesu anageuka anaambia mitume, na nyinyi mnabakia kufanya nini hapa?
Si endeni, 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 endeni na nyinyi.
Hatuwezi enda kwa kuliko.
Sikia kauli ya Petro, anasema
Baba, twende kwa nani mwingine?
C'est toi et moi, la parole de Dieu.
Twende kwa nani mwingine? Tumwache wa Yesu.
Alléluia.
Haleluya. Usiache Yesu. Yesu ndiye muujiza wako. Haleluya. Mimi ni mtumishi bure, mimi ni instrument Yesu anatumia kufikisha
message, lakini anaye muujiza wako si mimi, ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwacha Yesu unanifuata mia.
Haleluya. Mshike Yesu. Umshike Yesu. Mama alikuwa na tatizo. Mama alikuwa na shida. Kama jinsi na uko na shida sasa hivi. Uko unajiuliza vitakuwaje?
Maswali mengi sana. Nitaingilia tena wapi? Tashindia tena wapi? Unakata tamaa au jua utaenda wapi? Machozi yanadondoka.
Lakini niambie mtu mmoja Ebeneza kwamba nimeona Yesu akitoka kwenye kiti chake cha enzi, anakuja kuintervenir,
anakuja kusaidia mtu mmoja ndani ya magumu, anakuja kusaidia mtu mmoja aliye ndani ya shida, anakuja kugusa mtu mmoja ambaye mambo yake ni kubwa.
Hallelujah.
Kwako kuna mauti,
Kwako kuna mauti, kwako kuna mauti.
Anaikimbiza
Barikiwe sana Baba. Mungu akupanguze machozi.
kweli.
Kwako kuna mauti inaingia, kwako kuna shida inasimama, kwako kuna shida inainuka.
Lakini naona Yesu.
Naona Yesu akirudi upesi. Naona Yesu akija upesi kusaidia mtu mmoja, kupanguza machozi ya mtu mmoja, kupanguza machozi ya mtu mmoja.
Hallelujah.
Usimwache Yesu bien-aimé. Usimwache Yesu. Huyu mama angefanya erreur ya kumwacha Elisha. Gehazi alianza mbio. Gehazi alienda mbio haraka. Alifika kimbelembele kwenye mtumishi, akaweka fimbo, mtoto akuamuka. Il n'y a que Dieu. Kunaye Mungu tu. Usiogope, kunaye Mungu tu. Mama alijua ya kwamba si mwanadamu inasema uongo, mtumishi wa Mungu. Kuna deni aliacha huko. C'est un enfant de la promesse. Mtoto wa ahadi alikuwa nao. Inawezekana mambo ambayo imekufa unahuzunika leo ilikuwa ni mambo ya ahadi. Mungu alisema. Na leo machozi yameingia katika maisha yako. Natamani ukumbushe Baba, ni wewe ulisemaka, sina mahali ingine kwa kwenda, sina mahali ingine takimbilia.
Yes.
Ni wewe ulisemaka, simama Mungu wangu, simama Yesu wangu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hakika ni Mungu anaweza. Huyu Mungu anaweza.
Hallelujah.
Mali wanadamu alishindwa, mali Gehazi alishindwa.
Bwana wetu.
Gehazi hakukuwa na mbinu, hakukuwa na strategy.
Hallelujah.
Kila alipoingia wanasema na manjia maelfu, bakifunga kushoto anafungula kulia, bakifunga mbele anafungua nyuma. Il est le roi des rois. Mungu ambaye ashindwake, un Dieu qui n'échoue jamais. Hawezi akashindwa. Ni wakati wa kusimama na kumwambia Baba, sikuachi, nililia sana, inatosha. Nililia sana, inatosha. Wakati wa Mungu kurudia, kurestore, kurejesha furaha iliyopotea, kurejesha promesi iliyoibiwa, kurejesha nyota iliyozimishwa, kurejeshwa iliyoibwa ndani ya maisha yako.
Yes. Hallelujah.
Hauna cha kutumaini kingine.